Msimu huu ni wa kwao na kelele zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuwafunga wanawake na kuwafunga na mashabiki, lakini nyie ndio ambao mmewanyima alama tatu pale. Bigi, kwanza hapo unazungumziaje?
Sio tumewanyima alama tatu, yani sio sisi tumewanyima alama tatu, sema sisi tumewabikili. Unajua Simba toka ameanza kucheza ligi hajafungwa. Alifungwa nadhani kwenye ngao ya hisani na Yanga. Sawa eh? Lakini Simba hajafungwa na timu yote kwenye ligi. Tumekuja kumbikili sisi. Sasa watafute wakulima wazuri, afu wakwambie uzuri na ubora wa ardhi ambayo ni bikira. Watakwambia hamna kitu utapanda kikashindwa kumea kwenye ardhi ambayo ni bikira. Kwa hiyo sisi tumewabikili Simba, lakini sasa naona kabisa sasa hivi wanajitahidi sasa wao kuanza kuangalia namna gani wanaweza kumparamia ndugu yao. Umeona? Inaonekana tayari wanaanza kumzoea, maybe wanaweza kumfanyia kitu, lakini sisi kwenye kesi yetu na Simba, maana yake sisi tushafanya vitu vyetu tayari.
Walikuwa mnaitwa tawi.
Walikuwa wanatuita tawi, lakini ni kawaida, ni kawaida. Unajua nchi ndio ilivyo na ndio hulka ya nchi ilivyo. Hawatakagi kuihalalisha timu, lakini sisi tunajihalalisha wenyewe. Yaani sio wala tutaki watu wahalalishe watu. Sisi tunajihalalisha wenyewe. Watu ite tawi, watu ite sijui timu ya nani, sijui watu waambie bosi wenu anashabikia timu fulani. Hivyo vyote sisi hatuvihusu. Tunavyovitaka sisi, pungo iwekwe pale katikati kwenye pichi, watu wazime tuone kinachotokea. Umeona shughuli aliyofanya Jakabola siku ile. Hivi mchezaji ambaye ni tawi anaweza kutani kama alivyotani James Akaminko siku ile, kila muda anamwaga maji kwa Saduni au mitembeo alikuwa anatembea Saduni. Mchezaji ambaye ni tawi anatembea kama vile. Ukisikia tawi, angalia timu kama Singida wakichezaga na timu zao na ndio wakicheza na Yanga. Wewe unaonaga inatokea. Midfielder anakuwa golikipa, golikipa anakuwa winga, mambo anakuwa vuru valala. Ila tawi huwezi kusema tawi Jakabola anafanya vitu kama vile, haiwezekani. Hatuwezi kuwa tawi. Ila tunaendelea kuthibitisha kila siku na watu wataendelea kuona. Shughuli yetu itaendelea kuonekana.
Lakini Bigi, wanasema kwamba Ibenge anaenda kufukuzishwa na Young Africans, msiombe mkutane.
Katika kitu ambacho kinaenda kutokea sasa hivi, inabidi ujue kwamba Yanga mpaka sasa kwanza tayari chombo chao kimeshaanza kuingia maji. Sawa eh? Yaani jahazi la Yanga sasa hivi inaingia maji. Wamekamata visado, wanafuta maji na kumwagia nje. Sasa hivi bado kuzama tu.
Bado kuzama.
Bado kuzama tu. Na password ya kuzamisha maana tunayo sisi wenyewe. Nadhani unajua shughuli yetu. Mwaka jana kuna vitu tulivifanya kwao. Sijui unanielewa? Mwaka jana sisi tulibikili Yanga. Baadaye wakaja akina Tabora akina nani. Ila mwaka huu sasa sisi tunaenda kuzamisha jahazi lao kwa sababu tayari lishaanza kuingiza maji. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wakae vizuri, waangalie kinachokuja kutokea baada ya kukutana na Ibenge. Anayekuambia atamfukuzisha Ibenge, muulize ana kocha gani? Yaani ukimsikia mtu anakuambia nataka kwenda kumfukuzisha Ibenge, wewe jiulize huyo mtu ana kocha gani? Yaani kocha wake yeye nani?
Yupo Pedro pale, soka la Ureno.
Soka lapi?
Ureno.
Huko alikotoka kwani makocha hakuna? Sasa ametoka Angola yule. Hao waliko wapi?
Huko huko.
Mbona amemtoa Nduki? Kwani amemfukuza?
Amefukuzwa ama ni maamuzi?
Mtoto maamuzi yanatokea wapi? Watu kocha watu wanaona kama hapa tunachokitaka malengo ya timu, achana naye. Sijui umeelewa? Watu wameachana naye. Sawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia hata nikuulize wewe profile ya huyo mtu unamsema kutoka Angola, ukiweka na Ibenge inafanana? Huyo mtu unamsema wewe huyo kocha wa Yanga, ukiweka CV zao pale kati ya Ibenge na yeye zinafanana? Katika kitu ambacho kilimshinda Selemani Matola kwenye ile mechi ya juzi ni pamoja na uzito wa CV ya Florent Ibenge. Alishindwa kupambana nayo. Ndo hata huyu unamsema kocha wa Yanga ataweza kupambana na ile CV. Haya makombe unasikia anaandaliwa na Kafu haya. Haya makombe unasikia anaandaliwa na Kafu haya. Ibenge analo moja amechukua akiwa kama kocha wa national team ya timu ya Kongo. Huyu ana nini huyo kocha unamsema? Huyu anayeongea Kileno ana kitu gani?
Fika paka nusu finali AFCON.
Nusu finali kombe. Hivyo ndio vitu ambavyo kama ataendelea kuwafikisha nusu finali Simba na Yanga, wataendelea kumsifia kwa sababu waga mafanikio yao ndo hayo. Wanaendelea kujivunia zaidi kucheza finali, nusu finali, robo, makundi, ila hawajawahi kujivunia kuwa na kombe. Lakini kwa sababu ndo kawaida hizo timu, wacha waendelee kujivunia na wataendelea kujivunia kocha wao. Ila sisi tuna kocha ambaye amechukua kombe. Yaani kikombe kile anacho. Kwenye CV ya Ibenge ukiangalia unalikuta pale kombe la Kafu. Sasa wewe ndio kulinganisha na watu waeleweki rafiki yangu. Makocha wanaokotaza, wa kuokoteza. Makocha bora, ukisikia timu inatafuta kocha bora, hawaanzi kuandika mabarua tunatafuta kocha. Yule kocha amepatikana kwa staili hiyo. Timu yetu inatafuta kocha, jamani watu walete CV. Inaingia akilini. Ndio kama kocha wa timu nyingine aliyopatikana Mashavu. Wewe vile vile tu.
Nani?
Mashavu. Kocha anapatikana, wewe unaona mimi namtaka yule. Sijui umeelewa? Tunamtaka, unamtaka Pep Guardiola kwenye timu yako, ndio inavyokuwa. Yaani leo Bayern Munich hawezi kuwa anamtaka kocha akaandika jamani sisi tunamtaka kocha, wewe ulisikia wapi duniani vitu kama hivyo?
Kocha unaenda kwa wewe bana, unapeleka ofa yako kwa kocha. Kocha wewe tunakutaka kwenye timu yetu. Ndio hivyo. Sio kuanza kuweka mabango.
Pale Msimbazi inasemekana wali makocha zaidi ya 200 huko walituma CV.
Sasa si ndio upuuzi huo? Huo si ndio ujinga huo? Huo ndio ujinga. Maana yake bado hamjijui na muelewi kitu gani ambacho nyinyi mnakifanya. Nyosheni maelezo. Maelezo bana, vipi? Tunamtaka Florent Ibenge. Ongea naye Ibenge, atakwambia na mimi ofa yangu shilingi kadhaa, nileteni mzigo mezani. Watu wametia mzigo mezani, umekuja watu wametia hela, maisha yameendelea. Ibenge yule pale sasa hivi kwa Azam Complex anafanya kazi. Sasa hivi ukitaka kumkuta unamkuta Zenji kwa Mmada. Ukienda Fumba unakutana naye pale kwenye hoteli bora kabisa.
Lakini Bigi wanasema kocha ndio ana jina kubwa au kocha ndio maarufu kuliko hata wachezaji.
Na maisha ndio yanavyokuwa. Hata Barcelona Messi alikuwa maarufu kuliko Pep Guardiola. Kwa hiyo wasitake kwa yani kila kitu, kila mtu inategemea na the way amejibrandi. Umeelewa eh? Wakati Guardiola anaifundisha Barcelona, mtu yote ukimwambia bwana timu ya Barcelona anafahamu ndio, nitajie yani nitajie mtu maarufu pale kwenye Barcelona, alikuwa anamtaja nani?
Lionel Messi.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama Ibenge sisi kwetu ndio yeye ndio maarufu kuliko sisi, sawa, lakini ndio yupo Azam FC sasa. Umeelewa? Ndio yupo Azam FC. Na Ibenge unamzungumzia maana ndio ana CV kubwa kuliko Simba na Yanga. Yaani hizo Simba na Yanga hizo yeye ana CV kubwa. Yaani mtu mmoja yeye individually ana CV kubwa kuliko hizo Simba na Yanga. Yaani kuliko hizo timu, mkusanyiko huo wa watu, CV yake bado ni ndogo kuliko Florent Ibenge. Kwa hiyo Ibenge ukubwa wake sio kwa Azamu tu, mpaka kwa Simba na Yanga. Sijui umeelewa?
Kuelewa Bigi. Lakini Bigi, inasemekana kwamba Young Africans dirisha dogo wanagonga hodi pale Azam Football Club. Huenda wakang'oka na mmoja, ama ndio zile mbinu za kuiteketeza Azam ambayo inaonekana inakuja kuchanua chanua makucha kwa ajili ya kuleta upinzani kwenye ligi kuu ya NBC.
Katika kitu ambacho hakiwezekani, kwanza mchezaji wa Azamu kuchukuliwa kupelekwa sehemu timu yoyote ile. Yaani wewe kumchukua mchezaji wa Azamu timu yoyote ile ukisikia hapa Tanzania hapa, jua haiwezi. Yaani ukiona taarifa hiyo kwenye peji ya mtu yoyote. Sijui umeelewa, mtu yoyote hata kama ataposti Ansi yule mchambuzi wa Yanga yule Ansi sijui yule. Ukiona ameposti yule, hiyo bado habari hiyo usiamini. Kama mchezaji anatoka Azamu, lakini hiko kitu ni kitu ambacho hakitoka kitokee unless sisi Azam FC wenyewe tuamue kumwachia mchezaji bana, nenda. Sure Boys alienda pale, sisi tulimwacha au bwana tulikubali bana, nenda mzee mwenzetu. Ndio hivyo, ila hakuna mwamba kutia hela Azamu kwenda kumchukua mchezaji. Mwamba huyo hayupo. Bosi nchi yupo huyu ambaye hajawahi kuchangisha mchango wote wala kuomba msaada sehemu yoyote. Sijui umeelewa? Na hajawahi kutoa ahadi na isitimie. Na yeye anafanya, afu nyinyi ndio mnakuja kuona bana bosi kafanya hivi. Hakuna mtu aliyetangazwa kwamba anakuja Florent Ibenge. Hakuna mtu ambaye alitangazwa kwamba Azamu anajenga uwanja. Sijui umeelewa? Ila wao sio wanaidiana kila siku hadi azitimie. Huyu kaidiwa Iliza, huyu kaidiwa uwanja, wanavyo.
Hakuna.
Unasemaje bwana? Bosi mmoja tu nchi hii, ndio hivyo.
Lakini Azam mmekuwa kimya sana kwenye dirisha la usajili. Tukiangalia ili dirisha dogo tunaoelekea. Ila tukiangalia vilabu vingine kama Simba na Yanga vyenyewe kidogo vimeanza kuonyesha kwamba pale tunataka, pale tunataka. Azam haionekani kwenye hizo battle. Allan Okello, Young Africans.
Allan Okello, Young Africa, Yanga wanamchukua Allan Okello manake.
Young Africans. Yani hamuonekani kwenye hizo battle nyie.
Sasa sisi bosi huwa afanyi bato. Bosi huwa afanyi. Simba na Yanga wamekimbia uwanja wa Azam Complex. Si unajua ile? Yanga alitoka Nduki, Simba alitoka Nduki. Hawajarudi. Hawajarudi.
Kwa sasa hawajarudi.
Simba na Yanga hajacheza jana kule? Au zile sio Simba na Yanga?
Simba na Yanga, Simba Queens pamoja na Young Prince.
Zile Simba na Yanga sio Simba na Yanga zile.
Ni brand ya Simba na Yanga.
Zile Simba na Yanga sio Simba na Yanga, hujanijibu swali.
Simba na Yanga.
Wamerudi kule wote wawili, si wale. Njia kwa bosi hayoti nyasi, ndo kanuni ya maisha. Yaani hata kama utamgungia vipi, utamnunia, utamtukana, lakini kuna siku utapiga U-turn, utaenda kwa bosi. Jamani bosi, mimi bana ilikuwa bahati mbaya, nisamee, maisha yaendelee. Ndio inavyokuwa, ndo kanuni iko hivyo. Kwa hiyo mtu yote ambaye unamsikia anataka kuongea sijui oh, nyinyi mbona namna gani vipi, sisi ndio matajiri. Kwa hiyo tutajua jinsi gani ambavyo kama kusajili huwa tunasajili kimya kimya na watu wanaviona. Sijui umeelewa? Kwa hiyo makelele makelele siafaje? Hatupigi makelele. Umeelewa? Yaani mbambamba zisiwe nyingi, watu wanataka kuona vitendo vinatokea. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yani usiumizwe kichwa na watu wanaotia makelele sana. Yaani makelele huyo asikuumize kichwa. Huyu anaongea hili, huyu anaongea lile. Wewe acha ongee maneno yao. Ila mwisho wa siku angalia kwenye vitendo. Vitu vingi vimeongelewa ndugu yangu, njia havijatokea. Vitu vingi vimeongelewa. Vitu kibao vimeongelewa. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo wala sivisukumize kichwa hivyo. Ni vitu vya kawaida sana.
Wao acha waendelee kupambana na Allan Okello, sisi tunajua booster zetu. Na mimi nakwambia tayari booster zipo.
Lakini Allan Okello kama akienda Jangwani pale mambo yanaweza kawa magumu zaidi.
Sisi tumempasua Yanga akiwa na Stephane Aziz Ki. Wewe unamsema Allan Okello nani? Au sisi tumemfunga Yanga ana mchezaji gani? Ana Aziz Ki. Sasa sisi tumemfumua Yanga na Pacome, unamsema nani Allan Okello nani? Yeye amekosa penalti, anakosa penalti kila siku mfululizo. Toka mimi nimeweza kumuona Allan Okello anakosa penalti kila siku. Amekosa penalti chani, anakosa siwali yule anakosa penalti kila siku. Sasa kitu gani? Unamzungumzia yule? Aziz Ki alikuwa anafunga mpaka free kick, anaweka kwenye kamba free kick. Weka hapa na kule anaweka. Lakini sisi tulimpopoa Aziz Ki ndani. Atakuwa Allan Okello bwana. Yaani wewe usishike na majina ndugu yangu. Sisi tuna Jeff Kitambala bora, mchezaji mwenye kilo 600. Amebakiza kilo 400 tu kutimiza tani moja. Unakuja kumtaja Allan Okello, mchezaji mwepesi kabisa yule. Atakuja kukutana na mtu kutoka Pascal Msindo fullback ya mpira. Alafu ndo atakuja kumaana, tutakuja kuona kama Allan Okello ndo nani, au ndo atakuja kuona balaa lake. Wewe unamtaja Allan Okello? Allan Okello? Wewe vipi? Sisi tumemfumua Baba Hamisa. Baba Hamisa Mobetto tumempasua hapa, mchezaji wa kwanza kucheza mpira Tanzania kwenye timu Yanga na kupewa mke. Aziz Ki tumempasua akiwa uwanjani. Wewe unakuja kumtaja mimi Allan Okello? Wewe unasemaje bwana?
Wewe utishiki bigi.
Sio sitishiki tu. Yaani aje huyo Allan Okello au sio bwana, alafu tuje kukutana na uwanja Azam Complex na Allan Okello wao, alafu one kinachokuja kutokea. Watamjua Idi Suleiman Nado nani.
Wanasema timu kubwa huwa zina tabia.